Hiyo mambo yanakuwaje watu wangu wazito? Leo hii niko na msanii tajika hapa nchini Kenya, msanii wa gospel ama injili. Mambo yanakuwaje bro?
Mambo fresh.
Aya, mimi nakutambua, labda tu uweze kujitambulisha pale nyumbani.
Kwa majina naitwa Peter Blessing. Mimi ni msanii wa gospel. Natokea Voi, Taita Taveta County. Lakini sasa hivi niko Nairobi bana kufuata ndoto zangu polepole.
Ehe. Okay. Leo umefika kwenye album launch ya Mr. Seed.
Yeah.
Una expect nini?
Next, umeniuliza natarajia nini, si ndio?
Yeah.
Yeah, natarajia kitu kikubwa. Unaona?
Mhm.
Kitu unique. Mimi nilikuwa nishajua hii tayari ni kubwa.
Aha.
Sababu vile walianza kuhype nini mpaka saa hii, hata kama hawajafika lakini watu tayari washajaa nini na nini shughuli. Mimi natarajia tu kitu kikubwa na kazi itasonga.
Mhm. Okay.
Naam.
Hebu tueleze kidogo kuhusiana na ngoma yako na Benachi.
Fantastic.
Yeah, fantastic.
Fantastic ni ngoma ambayo ni ngoma ya kila time, kila time, kila time ya kusifu Mungu, yani iko tu fantastic.
Mhm. Mhm.
Na nashukuru sana ndugu yangu Benachi, tulifanya kazi naye na sasa alirudi huko Kenya.
Mhm. Mhm.
Na nimeona inafanya poa.
Okay.
Yeah.
Kitu ambacho nilisahau kuuliza mwanzo, hivi pamba ambayo umepiga saa hii inagharimu pesa ngapi?
Pesa mingi, pesa mingi.
Sisi pesa nyingi ndio, lakini pesa ngapi?
Pesa mingi.
Watu wajue tu, unaelewa? Kwa sababu mwenyewe umepiga pamba.
Kama pesa mingi kwa kiatu tu 8,000 peke yake.
Mhm. 12K.
8.
Ehe. Oh, 8K.
12 hapana.
Ehe.
Alafu trouser 2,000.
2000 imefika 10.
Alafu t-shirt 1,500.
Wagwa na kofia.
Kofia 1,000.
Alafu chain.
Chain 3,000.
Na saa ndio hiyo hapo mwana.
Sasa pia 3,000.
Kijana na mihela huyo.
Hapana.
Okay bana, tunaingia kwenye section fulani hapa.
Yeah.
Nitakuwa nakutajia msanii alafu unasema kitu kumuhusu. Bahati Kenya.
Hardworking sana, talented.
Mhm. Nyashinski.
Talented, hardworking vile vile. I think hivyo tusije mjua zaidi Nyashinski. Sina ukaribu naye.
Willy Paul.
Willy Paul ana melody sana na mimi namtambua sana kwa melodies na anajua kuimba, ana vocal nzuri.
Mhm. Mhm. Eh bana, unaona gospel industry ya nchi ya Kenya sasa hivi inaelekea wapi?
Gospel ya Kenya inaelekea wapi?
Yeah. The current situation ya gospel industry.
Ilikuwa gospel ilikuwa kama imedidimia, lakini mimi niko hapa kama Peter Blessing kusema itarudi.
Ehe. Okay.
Ya ndo tutaimba, hiyo ndo inafaa.
Wewe kama binafsi Peter Blessing, kitu kipi ambacho unaweza fanya kuona kwamba mziki wa injili unarudi pale ilikuwa?
Mimi nitaimba. Ni ngoma tu ambazo zitakuwa zina catching, zinafika kwa kila gender.
Mhm.
Unajua watu wengi siku hizi tunapata tumezoea tunaimbia vijana peke yake, unaona?
Mhm.
Tunapata kama tunasahaulika na sisi tunasahaulika, ni sisi tu wenyewe, sisi wenyewe, unaona?
Mhm. Safi.
So mi nasema tu nitatia tu bidii, nitatia tu bidii.
Okay.
Yeah.
Angalia kwenye ile kamera alafu muweze kumpatia Mr. Seed ujumbe mmoja. Umwambie tu kitu.
Mr. Seed bro, natumai Mungu atakusaidia na ashakusaidia tayari. Nimefurahi sana kufanya album, umeniinspire pia, yangu iko njiani nakuja na nakupenda sana bro.
Wangu kama mlivyomsikia, huyo alikuwa msanii Peter Blessing kutoka Taita Taveta. Kaunti namba ngapi?
006.
006.
Naam.
Anyway, ndo kama vipi mmemsikiza pale Peter Blessing, wananiita presenter Obae. Ndo kama vipi? So kama vipi wananiita presenter Obae, na kama vipi mmemsikiza pale ni Peter Blessing. Until next time, bye bye. Shukran bro.
Poa bro.